Hello guys, welcome to my channel. Leo guys, nataka tuongelee kuhusu hizi blueberries. Niwaeleze kidogo kuhusu hizi blueberries. Ni za muhimu sana kwa afya zetu na ni tu vitu tudogo, lakini tunafanya maajabu kwa mwili yetu. Na kama wewe ni mwanamke unafaa kukuwa na utu tu blueberries, ni nzuri sana na unaweza ukazipata kwa supermarket mahali popote, hata hapo Kenya unaweza ukazipata. Hizi tumezipata huku Qatar. Alafu ile kitu imenifurahisha, unaona ni original kutoka South Africa. Vitu zote za kutoka hizi nchi kama hizi za Afrika zinakuanga nzuri sana na taste yake ni nzuri. Niwaambie faida ya hizi blueberries kidogo. Zile faida nitakumbuka, iko na faida nyingi sana. Kwanza ina make bones zako zinakuwa strong ama mifupa yako inakuwa strong. Ni nzuri kwa skin, ni nzuri kwa blood pressure, ni nzuri sana na diabetes ni nzuri, ina manage diabetes, ni nzuri kabisa. Yaani ukiwa na ugonjwa ya sukari ama diabetes ni nzuri kwa kumanage, nzuri kabisa, na ni nzuri kwa kukukinga ama usipate kansa. Sawa, ni nzuri kwa kukinga usipate ugonjwa wa kansa, ni nzuri kwa nywele, ni nzuri kwa macho. Eyesight ni nzuri kabisa. Ukizoea kukula utu vitu, macho yako itakuwa strong na macho yako itakuwa inaona vizuri. Ni nzuri kwa kama uko na shida ya heart. Heart ni nzuri, kama uko na shida yote ya moyo ni nzuri, na pia ni nzuri kwa memory. Mtu yoyote anasumbuliwa na memory, kulanga ututu hili, alafu ni tuzuri, tunakaanga hatuharibikangi haraka, alafu pia ina nini, hata kama una fridge unaweza weka tu mahali pana ubaridi, ni tuzuri. The more tunakaa tunakuwa tuzuri. Chukua twako juu si ni too expensive pia, lakini hizi nilinunua, imagine ni pesa kidogo mwenye yako huku Gulf, nilinunua sijui ilikuwa 5 riyal ama 7 riyal. Hiyo ni kama 1 kitu Kenya. So hata ukienda Kenya utu upate na 300 nunua. Si mnaonanga, na hizi ni tofauti na zingine zinauzangwa kwa barabara. Hizi ni blueberries, zina utamu wake mzuri sana. Sijaosha, ningetoa kamoja nikikula. Ni nzuri sana, nitaosha, mtaona. Ni nzuri kabisa kabisa guys. Na pia wamama ni nzuri sana kwa kuosha hizi masehemu za tumbo ya mtoto, ni nzuri. Kama uko na infection, ni nzuri sana kwa infection. Hautawahi sumbuliwa na infection, itaacha nini, Victoria yako atakuwa mzuri na ananuka vizuri, ananukia vizuri. Itakutoa uto tu bakteria tote tubaya, alafu hii itasaidia kulete wale bakteria wazuri wakae hapo, walinzi wa kukuchunga. Hii inaosha hii cervical inaosha vizuri sana, na hautakuwa unapata tushida tushida twa sijui nini twa nini. Ni nzuri sana. Kwa hivyo mi naweza kukusihi tumia, na pia inafanya ile aging pole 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 pole, juu ita strengthening uso yako, itakuwa vizuri ngozi yako. So nasikia ni nzuri kwa skin, na kuambia utameremeta uso, hata wewe mwenyewe utastuka. Ukienda kwa hizi nyumba za kitajiri unapatanga hawa wamama wasichana, unapatanga utu tu vitu tunakuanga twingi twa fridge. Mimi utu kwanza nimefundishwa huku na Waiguru wangu, kwani nitawadanganya nini? Waiguru ndio aliniambia umuhimu ya hutu tu vitu, mpaka zile red berries. Niko hata nataka kununua jana but nikaona ni expe. So mi hununua kitu moja hii mwezi, next month nanunua ka kitu kingine ndio tupembeleze pia hizi pesa zetu. So unaelewa ziko na matumizi nyingi sana. So hizi ni nzuri na kusihi tumia, endelea kutumia every month, nunua. Mali tutaishia, wachia hapo, ukipata pesa next month nunua. Na ni nzuri kwa sababu utakula na mume wako, utakula na watoto wako, hata katoto kako kale kadogo, ka miezi 5 ukapatia kamoja, ni nzuri. Utakuwa, familia yako itakuwa na nguvu na nzuri kabisa. We utakuja hapa kuniambia, jaribu uone venye uso yako Itakuwa nzuri, venye memory yako itakuwa nzuri, hati yako itakuwa nzuri. Kama uko na diabetes, tafadhali tumia hii kwa sababu pia kuna tugonjwa twingine tunatokeanga mtu akiwa na sukari, hii itaenda kukuchunga. Alafu wa mama, hii itasaidia cervicals zako zitakuwa nzuri, utakuwa na harufu nzuri na itatoa bakteria wale wabaya na kuleta wale mabakteria wazuri. Na msisahau iko na memory. My friend, memory ni kitu ya maana sana kwa maisha. The more tuna grow, the more memory yetu inaenda chini. Kwa hivyo tukule vitu kama hizi, vitu simple, hata hitaji hata mambo nyingi. Ukienda kazini, chukua tufunga twako tutatu, funga kwa karatasi, eka mahali. Mtoto akienda shule, akitoka shule, mpatie mume wako akule. Ni tuzuri sana na utakuja hapa hapa kuniambia. Utaanza kuona uso yako ikimeremeta, health yako, na pia ni nzuri kwa macho. Macho. Na hizi vitu zote ninasema ni zile vitu the more una grow, every day una grow, every day una lose memory, every day una nguvu za macho zinaenda zikipungua kwa sababu ya ile kuzeeka. So tukule, tukue na afya na tu benefits, tupate hizo benefits wote. Wacha nioshe ka tuwili tutatu na mimi nikule ndio muone venye mimi nakulanga. My friend, me every month na lazima nichukue kapesa yangu ninunue, kwa sababu kule nyumbani tunatumianga watu pesa. Kwanza kitu ya kwanza yenye wanafanyanga, na mimi ndio nilisema haki, sitaijifinyilia ati nasema oh, hii 100, hii 5 rial ama 10 rial ni pesa nyingi sana huku ukifanya hesabu na Kenya, wacha nitumie sijui mtoto, wacha nitumie mama, wacha nitumie sister, wacha nitumie wherever natumia. Ukimtumia yeye kitu ya kwanza, uanga anafurahi sana, anasema sister yangu amenipanga, oh, mtu anafurahi, mzazi anafurahi, na ni vizuri kufurahisha mzazi, na mimi hufurahia sana kwanza wakati wazazi wangu nimewatumia kakitu, naona wamekaa leo wamepika chapati, wamepika kuku, yani uanga inanipatia nguvu zaidi na ninafanya kazi na bidii. Lakini sasa nilikuja kusema hata mimi wakisherekea zao na mimi nasherekea zangu, na kwa sababu mimi nakulanga kuku kila siku na hizi vitu mimi nakulanga kila siku, mimi yangu ninasherekea kwa njia ya tuvitu kama hutu, nakula, mwili yangu inakuwa strong na ndio nakuwa napata nguvu ya kuendelea kutafuta hizo pesa. So msifinyilie pesa zenyu sana, ati kila kitu ukipata tu unaweka ya nyumbani, sijui ya kujenga nyumba, wachana nayo, nyumba ni mawe. Usiheshimu mawe, heshimu kwanza hiyo mwili yako yenye inatafuta hiyo mawe. So ukipata kamshahara every month, enda ununue tu vitu kama utu kabla tuishe. Mi hizi nikikula, brother yangu asiponikulia juu brother yangu tu ndio anaweza kula kitu yangu, ama juu si waga tu kitu kama mumenunua, kila mfanyikazi ako na pesa yake, akinunua kitu yake si rahisi sana kuja kuchukua kitu yako akule, juu hata wakati mnanunua naye kuna vitu zingine zake ananunuanga, so si rahisi, si rahisi huku kwetu. So ule mtu anakulanga vitu zangu ni bro yangu. Sasa asiponikulia hizi namdanganyanga, namwambianga hizi ni za wamama saa zingine ndio asinikulie. Unajua akikula atakuja kula kama tano, but mimi nitakula tutatu tuwili juu najua mimi nazitumia kama dawa. So sometimes naweza nikamficha na sometimes tunakula tu pamoja. Namwambia utu unakula tuwili tumetosha. Na nikiona anakula vibaya naficha. So hata kama ni pale nyumbani mkutumie tu kama dawa kamoja kila siku, itategemea mko watu wangapi ndio mubenefit na nyinyi wote mkuwe na afya. So acha tukule kidogo. So guys, to blue. Mi imagine bu brother yangu, imagine ako amekuja na ananisumbua. Na sitampatia hizi blueberries. Lakini nishampatia. Sasa tu blueberries twangu ndio utu. Nimewambia nitakula tuwili lakini mimi nimeshindwa, nitakula utu juu ni siku ya kwanza. Unajua siku tu ya kwanza, acha nikule utu. Ni tungapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, 10. Sasa nikule utu 10. Unajua lazima mwili upatie shukurani. So guys, unakula ni tutamu, tuzuri. Ni tamu. Kula. Kwanza wakati uko empty stomach ndio vizuri. Vitu kama hizi kula wakati uko empty stomach. Ukiamka chukua tu blueberry twako tuwili tutatu, kula, endelea kuchapa kazi.
Ngozi yako itakuwa nzuri. Si mnaona ngozi yangu venye inakaa? Hmm? Juu ya kukulanga tu vitu kama mtu. Hmm? Inasaidia ngozi, macho, memory. Mi kwanza memory yangu siwezi taka ipotee. Inshallah, mi naombaga Mungu memory isipotee. Unaona? Tukue healthy. Na guys, msisahau kusubscribe, msisahau kunitembelea mara kwa mara. Hmm? Tuendelee hiyo kutembea mara ati mara hiyo kutembea mara kwa mara inanifanya mimi na kuwa na ile nguvu na kuwa na ile na mi pia nataka kutoa leo, natoa kesho, natoa kesho ingine natoa, na mtabarikiwa sana. So msisahau kusubscribe ndio tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kulearn. Na shukrani wenye already msha subscribe. Mwenyezi Mungu awajaze heri inshallah.